Kwa jina naitwa Yusuf Saidi Ramadhani, ni mwalimu wa Qur'an Ibn Jazari. Hapa tuna vitengo vitatu, kuna kitengo cha dini, primary na sekondari. Ila mimi ni mwalimu upande wa sekondari, lakini pia nafasi yangu mimi ni msimamizi upande wa taaluma, ni academic wa Qur'an upande wa sekondari. Kifupi ni hivyo. Hasa majukumu makubwa ni kutokana na wanafunzi, tunakuwa na wanafunzi wengi na kila mzazi anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo lazima shule ijiwekee utaratibu kuhakikisha yale malengo ya shule pia na ya wazazi yaweze kufikiwa. Kwa hiyo lazima uweke utaratibu na msimamizi maalumu kwa ajili ya kuhakikisha anafuatilia taratibu zina kila mwalimu na mwanafunzi anaendaje na wanafunzi wake, kuna changamoto gani, alafu baadaye anakaa na walimu kwa pamoja, alafu kuangalia namna gani tunaweza tukaziondoa zile changamoto. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia utaratibu, kusimamia tu zile taratibu zilizowekwa na shule katika kuhakikisha malengo ya Qur'ani yanafikiwa pale ambayo shule ilijiwekea malengo yake. Kwa upande wa sekondari, age ya wanafunzi kuanzia form 1 nadhani kwa kiasi kikubwa inajulikana, miaka 13, 14, wengine 12. Kwa hiyo kwa wale wakubwa sana nitakuwa sidhani kama nitalitendea haki swali nikilijibu kwa upande ule, kwa sababu sijakutana na changamoto hiyo. Lakini kama itatokea, lazima umwambie mtu ukweli kwamba Qur'ani ni muujiza, lakini sio kila mtu. Mungu mwenyewe kashasema amewarithisha kitabu chake baadhi ya watu. Kwa hiyo inaweza ikawa katika wale ambao inaweza ikawa Mungu kakujalia, lakini ile inaweza ikawa misingi ya huku nyuma hukuipata kutokana na mazingira ulikotoka. Inawezekana. Kwa hiyo naweza kumwambia hata mtume mwenyewe sasa ni kama Qur'ani kaipata akiwa mdogo, alipata akiwa mkubwa. Kwa hiyo ni kuangalia namna gani utaangalia saikolojia yake kwamba ni namna gani hata wewe hujachelewa. Unaweza kaa na mtu ana miaka 50 na akahifadhi Qur'ani. Kwa hiyo kikubwa nadhani unaweza kumpa nasaha, kumpa moyo kwamba inawezekana. Hapo baadaye unampa taratibu ambazo anaweza akaanza nazo zikamsaidia katika kuhifadhi. Lakini kwa hawa wadogo, mwalimu anatakiwa atambue watoto wake, kwa sababu unaweza kaja kuna mtoto katoka alikotoka ana juzu 2 3 za kuhifadhi, mwingine anaweza kukutana mpaka 10 kutokana na labda mzazi wake alimdhibiti vizuri na alimjengea misingi mizuri. Lakini mwingine unakuja kukuta kabisa unamwambia bwana hii ni alifu, yeye anaiona ni namba 1. Kwa ni moja, yeye anaona, mwambie alifu, yeye hajui kwamba yuko kwenye kipindi cha Qur'ani, anaona kama yuko kwenye hesabu kwamba hii nini na 1. Hapana, hii ni alifu, tuko kwenye Qur'ani sasa hivi. Sasa hapo sasa ndo mwalimu inabidi atumie maarifa yake ili asimtoe kwenye njia, kwa sababu ukienda naye kwa pupa utamkatisha tamaa. Lakini pia unaweza kaenda naye taratibu kwamba na yeye akajiona na anaweza. Sasa hapo ndo inategemea na mwalimu yeye, kutokana na mwanafunzi mwenyewe. Kuna mwingine ukimsema anakasirika, unamtoa kabisa. Kuna mwingine ukimfokea ndo hivyo. Kwa hiyo hapo mwalimu kwa kipande hicho, maana yako mwalimu saikolojia yake sana inahitajika kuhakikisha anamjenga mtoto kwanza akipende kile kitu, alafu pia amwekee misingi ambayo inaendana na uwezo wake, kwa sababu watoto uwezo unatofautiana. Kuna mwingine anaweza akahifadhi peji nzima, kuna mwingine mistari 5, kuna mwingine hata mistari 2 hawezi, itabidi uyasome kwa kuangalia bila kuhifadhi. Kwa hiyo mwalimu pia anatakiwa ausome uwezo wa mwanafunzi vizuri, afu akishauelewa ajue njia gani ambayo ataitumia kutokana na yule mtoto uwezo wake jinsi ulivyo. Lakini pia maneno gani ayatumie kwa level ya mwanafunzi. Mwingine anahitaji utumie muda mrefu mwanzo kumjenga akili yake kwamba bwana, hapa wewe unaweza. Unamuona huyu, hata kama kuna lugha zingine wanazitengeneza hata kama ni za uongo uongo, Mungu atusamehe, kwenye kufundisha kuna muda mwingine kuna changamoto.
Huyu hapa na juzu 20, labda yuko form 3, lakini amekuja form 1, huyu hapa alikuwa hajui chochote, lakini sasa hivi anaweza. Kwa nini wewe ushindwe? Hakuna alozaliwa anajua. Hata kulia baada ya kuzaliwa ndo utaanza kulia. Hilo ndo inaweza kawa hakuna mtu anayefundishwa. Lakini mengine unafundishwa, kwa nini wewe ushinde? Kwa hiyo hapo tutatumika nasaha kubwa sana za mwalimu kwa wale ambao wanaanza. Alafu kuhakikisha mtoto akishapokea vizuri, manake kile utakachompa pia atakipokea na atakifanyia kazi. Sisi hapa tunasomesha kwa halaka, yani magrupu. Kwa hiyo unakuta mwalimu anapewa wanafunzi wake. Mfano kama sisi hapa tunamshukuru Mungu tuna walimu wengi wa tunaye afuatishe kama mwalimu alivyo, manake pale atajua hii kapatia au kakosea, arudie mpaka apatie. Sasa kwa mazingira yale pale, manake mimi nafasi yangu kwa nafasi yangu nakuwa naweza nikaenda halaka fulani nikakaa tu nikatulia, nikaangalia mwalimu, manake pale ana akili nyingi na zote zinamwangalia yeye namna ya kuzicontrol. Mwanzo kakuta amekaa na watoto, labda huyu kaangalia huyu, kaangalia huyu, angalia huku, kaangalia kule, huyu amekaa tu ameangalia msahafu kazubaa. Kwa hiyo kile changamoto nitakayoiona nitaanza nikamshauri mwalimu, kwa sababu ninaweza kapita kwa huyu nikakiona kwa mwalimu huyu, kesho nakaa kwa mwalimu mwingine, kesho nakaa kwa mwalimu mwingine. Kwa hiyo naona huyu maendeleo yake mazuri anafanya nini, huyu kuna changamoto gani. Kwa hiyo pia naweza nikachukua mazuri kwa mwalimu huyu, nikatafuta njia nzuri ya kuongea na yule mwalimu, bwana fulani, bwana ana kitu kizuri 1 2 3, lakini kwako naona kuna changamoto mbili, lakini tukiwa mimi na yeye sehemu. Kwa hiyo tunaweza kachukua maarifa ya mwalimu huyu nikaomba, lakini pia kuna kile ambacho naona hichi ni changamoto kwa wengi. Tuna kipindi hapa ambacho anakiendesha shekhe wetu Sheikh Ali Asa, walimu namna ya kufundisha, kwamba utakutana na watoto wengi, njia gani utumie katika kufundisha, changamoto unazokutana nazo kwa wanafunzi utazifesi vipi kuhakikisha unazitatua wewe mwalimu kabla hujazipeleka sehemu nyingine. Mwalimu uwe vipi ukiwa darasani ili uweze kuendana na wanafunzi wake. Kwa hiyo yale ambayo naona yanawezekana, naweza nikakaa na mwalimu tukashauriana kuhakikisha anaenda vizuri. Au tuna walimu ambaye wametuzidi kama Sheikh wangu Sheikh Yunus Kidula yupo, ambaye ni wazoefu na hizi kazi. Naweza kumwambia bwana, nimeona bwana kwa mwenzangu kuna 1 2 3, hili jambo tunafanyaje? Tunashauriana. Lakini mengine ambayo tunaona liko kwa wengi, namfikishia Sheikh, bwana kuna 1 2 3, hapa nafanya nini? Basi kwenye kipindi tutalirekebisha kwenye kipindi chetu kwamba walimu jamani, jitahidini kuwa na 1 2 3. Kikubwa kila mwalimu kumlindia heshima yake ili aweze kujihisi kwamba nilikosea, lakini njia iliyotumika kunirekebisha imekuwa ni njia nzuri, na yeye anaona kwamba kalindiwa heshima yake. Kwa hiyo pia tunajivunia kuwa na mashehe zetu ambao wanatusaidia sana kutuongoza. Mimi kwanza kwangu kusoma Qur'ani, chanzo kabisa cha mimi kwenda madrasa, niliona mtoto anasoma Qur'ani. Ilikuwa ni maulidi kijijini. Huyo mtoto alipita katika kituo hichi cha Mahad Ibn al-Jazari, alikuwa anaitwa Majid Yusuf. Alikuwa likizo. Sasa alikuwa na hafla, akaambiwa apande. Alikuwa ni mdogo, akapandishwa kwenye jukwaa akasoma. Alivyosoma, kesho yake nikamwambia mzee, shule mimi siendi, nipeleke madrasa, lakini kwa sharti alikosoma yule mtoto nipeleke pale pale. Kwa hiyo shuleni nikagoma kwanza kwa muda kidogo, ikabidi ni kama wiki nzima. Mzee kaona hapa nikitumia ukali nitampoteza huyu hapa, kwa sababu akili yake isha niambia basi ukimaliza tu shule nitakupeleka madrasa. Kwa nilivyomaliza la saba akanipeleka kweli madrasa. Kwa hiyo hapo sikusikiliza chochote zaidi ya madrasa, iwe shule iwe nini. Mzee kama una mipango yako, sikuwa tayari kuisikiliza. Na kweli nilipomaliza alinipeleka madrasa, nikaenda pale nikaanza kusoma.
Mimi ni mzaliwa wa Singida. Kwa hiyo nilienda madrasa kwa shekhe wangu, Shekhe Isa Simba, shekhe wa wilaya kwa sasa hivi. Nilivyoenda pale nikasoma, ilikuwa 2006 nadhani, na 7 na 8 na 9, shekhe alinichukua akanileta hapa Ibn Jazari kwa Shekhe Kaporo. Shekhe Isa Simba alinichukua mwenyewe kwa mguu wake, kanipandisha gari na yeye tukiwa naye, akanileta hapa Ibn Jazari, akanikabidhi kwa Shekhe Kaporo mwaka 2009. Ndo nikaanza kusoma hapa. Lakini nilipokuwa nimetoka huko, nilipofika hapa ilibidi nianze mwanzo tena kutokana na usomaji ule, sio alifu, usomaji wangu ulivyokuwa na wenyewe walivyokuwa wanataka, ikawa ni level mbili tofauti. Kwa hiyo nikaanza hapa chini ya mwalimu wangu Akhirashi Hussein, ndo alionifundisha Qur'an, alionifundisha Qur'an hapa Ibn Jazari. Mungu amlipe kheri. Kwa hapa majengo ya hapa ilikuwa ni kwa haya kwa ya kuwepo. Likuwepo hilo liko hapo nyuma na lingine liko kule, lakini shule ilikuwepo upande wa huu. Kule liko primary, hata yale majengo madogo madogo yote yanayozunguka hayakuwepo. Likuwepo moja kubwa upande wa huku na huku na kule kwenye ofisi ya shekhe na huku basi. Kwa hiyo hata shule fence yenyewe ilikuwa haijakamilika.